Kataa spidi na miendo inayoendelea, kuokoa vilema, kupunguza vilema vinavyoendelea kutokea. Na nilitamani iwe hata milioni 1 ili wasitembee,
Kwa gari. Sasa hapo ndio umeenda kwenye point.
kwa sababu tunasema laki, anasema nitalipa. Na mimi niseme nitumie nafasi hii kwa wenzangu mnaotumia vyombo vya moto, tujitahidi pia na sisi hata kuokoa maisha yetu. Kuwa dereva haina maana kwamba madereva wote ni vichaa. Wako madereva wengine yani yeye anaona ameshamaliza ni spidi spidi. Sio taratibu hivyo. Ukisoma kanuni inakutaka kila barabara ina spidi zake ambayo inataka utembee. Tusipende kusema 50,000 unasema nitalipa, wakikushika utalipa. Mfano bodaboda, tujibalance sisi wenyewe, na tunaokimbia kwenye barabara hii sio wageni, ni sisi wenyewe tunaokaa huku ambao tunajua hapa kuna njia ya mkato, kwa sababu ukiangalia matukio yote, kimfano waliogongwa wote wamegongwa na watu ambao ni wenyeji. Sasa tunawezaje? Ni sisi wenyewe, mwenyekiti, kama ulivyosema, ikitokea nafasi bodaboda wote tukae, tupige stori, tushauriane, tuelezane madhara ya spidi kwenye eneo letu, kwa sababu mimi sidhani kama mtoto wangu atakuwa kilema kila siku nitakuwa nakuangalia wewe unazidi kukimbia tu, nitakuangalia vizuri. Mwenyekiti, ndo yanatokea masuala ya visasi, kwa sababu mimi mtoto wangu ni kilema yuko ndani, wewe unaendelea kutembea na bodaboda. Hapana, tupeane maelekezo sisi bodaboda, tunayeona anakimbia tumwajibishe sisi wenyewe, kwa sababu tukisema wewe unakaa Nyang'olo utaona spidi ya huku.
Nashukuru. Kwa hiyo
Ila sisi tunaweza kujimonita sisi wenyewe, lakini wa magari na nyie, barabara hii ni finyu, ukiangalia hata kupishana kwamba mnaweza mkapishana haraka haiwezekani. Kwa hiyo na nyie mchukue tahadhari mapema, kinaweza kikawa kibao, lakini mtu akasema sikuona akakimbia. Mimi nadhani sisi wenyewe madereva tuchukue tahadhari, kwa sababu unapozungumzia ajali kuna mawili, kuna kupotea hata wewe mwenyewe uliyegonga unaweza.
Tunaomba mnapokuwa tunawasimamisha, tunaomba na wao wanatusikiliza kwamba sisi tunafanya nini, tunawastopisha kwamba jamani, msimame.
sawa sawa,
Ni kweli kama hivi juzi kuna watoto wametoka kule shuleni wanavuka huku, wengine wapo huku wameshavuka.
yeah.
Kuna mkaka mmoja naona alikuwa na gari moja hivi lilikuwa limeshika gesi. Yule kaka ameshuka kwa moto mpaka kule chini, yaani ni vumbi tu nalikuta. Sasa nikasema hapa, je, akitokea mtoto hapa itakuweje? Si kunakuwa na tatizo.
Yes,
Haya watoto wametokea wako kule, ndio wapo karibu na barabara. Ametoka tena kule juu tena ametungua. Tunasimamisha tunafanya hivi wala hasimami. Kuja gari inaenda kuonekana liko kule juu, huku kote huku chini ni vumbi.
sawa sawa
Tunaomba usalama hawa wenye magari.
sawa
Wanapopita na magari yao, wanapokuta tumesimamisha mikono tumefanya hivi, tunaomba wao wanatuelewa na sisi wenzao.
sawa sawa
Maana hiyo ni ajali kwa watoto.
sawa
Napo sisi tunaoshinda karibu na kijiweni inakuwa ni shida. Ni shida kubwa sana. Maana hiyo mimi pale niko mpakani wa watoto huku na huku. Naangalia watoto huku, niangalia watoto huku. Ni janga kubwa sana. Tunaomba mtusaidie kwa hilo.
sawa sawa.
Hawa magari tunaowasimamishia mikono, tunaonyeshia mikono, watusikilize. Sisi ni wazazi na wao ni wazazi.
Asante. Bodaboda, lakini pia madereva wa matipa, madereva wa magari ya aina yoyote ambayo tunatumia hii barabara, lakini pia na sisi watembea kwa miguu, niwaombe sana tunatumia vyombo vya moto tuheshimu taratibu za barabarani. Lakini pia mjue kwamba hii barabara kwa sababu mkandarasi anaendelea kuijenga, watembea kwa miguu nao wanatembea, lakini pia watoto wetu wanavyoenda shuleni wanapita hii barabara. Tunapokuwa tunatembea spidi tunahatarisha uhai wa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe sana madereva matipa, madereva bajaji, vyombo vyote vya moto tusikimbize. Na hata leo ambapo amezungumza mwenyekiti hapa, yale ambayo tunaenda kuyafanya tunaomba tuyasimamie kwa pamoja ndugu zangu, ili kesho na kesho kutwa wote tuwe salama, kwa sababu hii barabara inatuhitaji watu wote kuanzia sasa. Kwa hiyo lakini lazima tuchukue tahadhari. Na mimi upande wa kama mheshimiwa diwani wenu, nadhani mwenyekiti wetu ni shahidi hapa pamoja na baadhi ya watu, nishakuja mara nyingi sana hapa. Lakini kubwa zaidi tumeshaombea matuta na barabara yetu ina bajeti ya matuta. Kwa hiyo tuliomba matuta kwa sababu tusharuhusiwa kuitumia. Tushaomba kwamba TARURA atuwekee matuta ili utumizi wetu wa barabara uwe na usalama zaidi. Lakini tukiendelea hivi maana yake tuendelea kuzalisha vilema, lakini pia na vifo mbalimbali ambavyo vinasababishwa na barabara. Sasa mimi niombe kitu kimoja, kama tulivyotoa hoja zetu za msingi kwa hiki ambacho kimetokea leo, maana yake moja kwa moja sasa sisi kama wananchi tuchukue hatua za haraka. Kama ni kupanga mawe, kwanza tupunguze ukubwa wa mawe, lakini pia kama alivyozungumza mwananchi, tuanzie kupanga kule juu ili mtu anavyotoka juu ajue kwamba hapa chini usalama ni nini, ni mdogo. Mtu anaweza akatoka juu kule anakuja aidha kwa kasi, anapokuja.
Kwa kasi, maanake moja kwa moja kutana na jiwe haraka haraka ni ngumu sana kujua vyombo vya moto hivi, tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo kimsingi mimi niwaombe hapa sasa hizi niko na ndugu zangu hawa TANESCO, bila shaka najua mmekuja kikazi. Wananchi umeme tayari umeshaleta changamoto, unajua ili wananchi wa Nsalaga waendelee kupata umeme. Kwanza niwashukuru watu wa TANESCO kwa kuja mapema sana kuhakikisha kwamba tunarudisha huduma kwa wananchi. Lakini cha pili, wakati tunaendelea na hii, watu wa TARURA pia nimewapigia simu wanakuja ili wajue kinachoendelea, hata wanavyokaa kwenye mambo yao, je bwana, hili jambo ndio liende haraka haraka. Lakini kimsingi tunatambua na kuthamini kwamba barabara hizi za lami tunazihitaji sana kwenye kata yetu ya Nsalaga. Lakini pia niwaombe watu mnaoendesha vyombo vya moto, watu wa bodaboda, watu wa bajaji, pamoja pia na watu wa magari. Sehemu kama hizi ambazo ni za mkusanyiko wa watu, kuna matukio mengi yameripotiwa kwamba watoto wanagongwa, watu wanagongwa, wanapata vilema, wengine wako hospitali. Tutumie sheria za barabarani. Barabara yetu imekaa kifichoni kidogo, unakuja kona unakimbiza, ni rahisi kupata changamoto, sio wananchi wenzangu? Lakini pia hii barabara wanaotumia sio tu waendesha vyombo vya moto, wapo pia watembea kwa mguu, sisi tunatembea pia kwa mguu. Kwa hiyo usalama wetu unakuwa ni mdogo. Lakini kwa upande